Sindelekao. Ndafuba omwoyo musibi, ndamenya mubosolo. Yesu yatsana khupa hodi, alimenya wenyine. Yesu, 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 mulitali lyenyini, lichiranga ninyimba, sindalekao. Kachiranga ninyimba. Yesu, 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 mulitali lyenyini, lichiranga ninyimba, sindalekao. Marusimiranga mukati, muzali musindi, usinzirani nino, omibiri haliho. Yesu, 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 mulitali lyenyini, lichiranga. Ndafuba omwoyo musibi, ndamenya mubosolo. Yesu yatsana khupa hodi, alimenya wenyine. Yesu, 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 mulitali lyenyini, lichiranga ninyimba. Marusikuranga halali, balombolokanga balubetsanga mumoni, kachiranga ninyimba. Yesu, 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 mulitali lyenyini, lichiranga ninyimba. Ndafuba omwoyo musibi, ndamenya mubosolo. Yesu yatsana khupa hodi, alimenya wenyine. Yesu, Yesu, Kazi ya kufunua mkutano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kufungua assembly. Bwana Yesu asifiwe.
Tunataka kutakasa hii mlango. Mlango kazi yake ni kuingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii mlango tunataka watu wakiingia hapa ndani wakae ndani wampokee Kristo. Tunataka kutakasa marehemu ni mlita la Yesu. Nguvu za giza zote, nguvu za watu ambao hawakumjua Mungu, nguvu za wapinga Kristo.
Katika jina la Yesu.
Tunataka kufungua assembly mpya. Mazinga umbwe za shetani tunakataa katika hii mlango. Kristo. Nguvu za giza, tukifungua huu mlango wengine waanza kusema, oh, sijui mimi siendi huko, oh, sijui mkutano wa nani, ni mkutano wa mchungaji. Nguvu za mabishano tunakataa katika jina la Yesu. Kristo. Nguvu za kuingia ndani na kutoka. Watu wakiingia kwa assembly wanatoka, watu wakiingia wanatoka. Tunakataa nguvu za ibilisi.
Katika jina
Kristo. Nguvu za shetani, watu wasiingie. Iwe assembly ya mabishano, iwe assembly ya malumbano, tunakataa. Tunapotakasa hii mlango, watu waingie, watu wapokee uponyaji. Nguvu za giza, nguvu za mazungumzo, tunakataa katika jina la Yesu. Kristo. Kristo. Kristo.
Yesu mtakatifu Baba Yehova Nyasaye. Eng'enga yino Yehova Nyasaye kuduchi kumulyango Kanani. Baba Yehova Nyasaye na kwigura kirasmi. Ubaya shetani tunamkemea kwa jina Yesu. Alisi. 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 Baba Mwenyezi Mungu, wakati tunafungua tunajua watu wataingia, watajaa ndani. Baba Mwenyezi Mungu, utakuwa pamoja na hao, utawajenga kwa mwamba ya ukweli, tukijua ya kwamba wewe ndio Bwana na ubaya utaondoa, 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 ubaya utaondoa. Baba Mwenyezi Mungu, uwe pamoja nasi, tukijua ya kwamba utatenda, wewe ndio Bwana na ubaya utaondoa. Satani ashindwe, Satani ashindwe, Satani ashindwe, Satani ashindwe. Katika assembly hii utakaa pamoja nasi, tukijua ya kwamba wote wataingia, watakuwa pamoja na wewe, kwa jina Yesu Kristo mkombozi wetu.
Lakini mtakapovuka mto Yordani na kuishi katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu, Mungu wenu atawapa muirithi, na atakapowapa pumziko, msisumbuliwe na adui zenu watakaowazunguka ili muishi salama. Basi huku mahali Mwenyezi Mungu, Mungu wenu atakapochagua ili jina lake likae, hapo ndipo mtakapopeleka kila kitu na kila kitu ninachowaamuru, tambiko zenu za kuteketeza na sadaka zenu, zaka zenu na matoleo yenu mtakayoyapeleka, na sadaka zenu za nadhiri mnazoziahidi kumtolea Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu aliambia Musa wakiwa katika hali ya kutaka kuvuka Yordani ili waende katika mji ambao Mungu aliwaahidi. Mkutano, haleluya!
Hallelujah.
Mji wa Kanani, mji ambao uko na matunda, mji ambao uko na asali, mji ambao uko na maziwa.
Yes. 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 Yeah. Yes. Yeah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Saa hizi tuko Jordani, tunataka kuingia Kanani, katika mji ule ambao Mwenyezi Mungu ameahidi tunapata baraka.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko mtafurahi mbele yake Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nyinyi pamoja na watoto wenu na wa kiume na wa kike, watumishi wenu kiume na kike. Bwana anatuambia katika ng'ambo ile ya Jordani, huku tutafurahia watu wetu wote, wanaume kwa wanawake, watoto kwa wajane, kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo na Walawi wanaoishi katika mji yenu, maana wote wao wote hawana sehemu ya urithi kati yenu.
Jihadharini, msitoe sadaka zenu za kuteketezwa mahali popote, mahali mnapopaona, bali katika mahali atakapochagua Mwenyezi Mungu, katika mmojawapo ya makabila yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa kwa ajili Mwenyezi Mungu amepapachagua. Amepachagua ya kwamba wakati tutakapofika hapa, wakati tutakapoingia katika mji huu, katika mji wa Kanani, hapo ndipo tutatengeneza madhabahu yetu. Hapo ndipo tutaleta sadaka zetu. Hapo ndipo tutaomba maombi yetu. Naye akiwa juu mbinguni atasikia maombi yetu. Bwana haleluya. Haleluya. Bwana haleluya. Ni mji ambao Biblia inaniambia ya kwamba katika huo mji tutafurahia. Katika huo mji tutakuwa na upendo. Katika hiyo assembly tutakuwa na umoja. Katika hiyo assembly tutakuwa na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu alimtokea usiku akamwambia, nimesikia sala yako na nimepachagua mahali hapa pawe nyumba ya kulitolea tambiko. Nikiwanyima mvua ama nikiwaletea nzige wale mimea yao, au wakipatwa na maradhi mabaya, kama watu hao wangu wakinyenyekesha, wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu anaambia Mfalme Sulemani ya kwamba ndio wewe umejenga hekalu mahali ambapo nilichagua, na kwa sababu umejenga hekalu mahali ambapo nimechagua, mimi nawaahidi ya kwamba kama mimi Mwenyezi Mungu nitaleta kiangazi na watu waingie katika hekalu ambayo mmelijenga mahali nimechagua, mimi nitaonyeshea mvua. Kama watu wangu watakuwa na maradhi na wakikuja katika hekalu ambayo imejengwa mahali nimewachagulia, mimi nikiwa juu mbinguni nitasikia na nitaponya maradhi yao. Nibuka na haleluya. Nibuka na haleluya. Nitalichunga hekalu hili na kusikia maombi yatakayofanyika hapa. Nibuka na haleluya. Haleluya. Nibuka na haleluya. Haleluya. Hayo sio maneno ya Reverend Gordon. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Nibuka na haleluya. Nibuka na haleluya. Tusikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Sikia ahadi ambazo anapeana. Wacha nirudie. Sasa nitalichunga hekalu hili na kusikiliza maombi yatakayofanyika hapa, kwa maana nimeitakasa nyumba hii ili watu waliabudu jina langu hapa milele. Nitailinda na kuipenda daima.
Amen.
Ibugana haleluya. Ibugana haleluya. Ibugana haleluya. Watu wa mji huu, watu wa assembly hii, kanisa letu, Mungu anatuahidi mahali hapa amepapachagua, na atalinda na ataipenda, na sisi ni lazima tukuje mahali hapa tukamwabudu milele. Bwana Yesu asifiwe. Yehova Nyasaye Baba wetu, mromi uliguru niloba. Siku ya leo tunakutukuza, tunakuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Tazama, tuko malangoni katika assembly ambayo tunakuja kuiandaa siku ya leo ambayo itaitwa Canaan. Tunajiweka mikononi mwako. Tunajiweka mikononi mwako. Tunasema ni asante kwa ajili ya ahadi umetupatia, ya kwamba utalinda mji huu, ya kwamba utapenda mji huu, ya kwamba wakati tutakapopatwa na shida yoyote, tukikuja katika hekalu hili, hakika utasikia maombi yetu. Asante kwa ajili ya ahadi zako ambazo ni za milele. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Omwoyo kwa Yesu ndayanza.
Kura kabisa.